Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu watazamaji, unajua watu wengi wanajua watu hawakuwepo, hawa watu Mwenyezi Mungu ameelezea. Kimfano Firauni dhil autade, Mwenyezi Mungu akamwita Firauni mwenye vigingi, alijenga miji, alifanya mambo makubwa katika ardhi, lakini Mwenyezi Mungu akamuondosha. Tena Mwenyezi Mungu akasema kwamba qul siru fil ardhi thumma ndhuru kaifa kana aqibatul mukadhibin, tembeeni katika ardhi alafu kisha muone ulikuwaje mwisho ya wale ambao waliwakanusha mitume wangu. Huo ndio ujumbe wa Mwenyezi Mungu, na akasema sitamwadhibu mtu isipokuwa ni mtume. Wama arsalna min qablika rasul, akasema illa nuhiya ilaiha annahu la ilaha illa Allah. Mitume wote waliambiwa waje kusema Mungu ni mmoja, hakuna Mungu watatu wala Mungu wanne. Kuna huyu bwana utaiona video yake, nitaiweka video yake hapo. Huyu ndo anakanusha kabisa uwepo wa Mungu, hataki kabisa uwepo wa Mungu, na ametrend sasa katika TikTok, mitandao tofauti tofauti, ametrend huyu bwana kutokana na kule kumkashifu kwake Mwenyezi Mungu sana, imefikia hatua akatrend, watu wanampenda sana kwa sababu anatukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Video yake utaiona hapo juu mwishoni, mwisho wa maelezo yangu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna baadhi ya aya anazieleza kwa wanadamu kwa uchungu. Kimfano, antum ashaddu khalqan am samau banaha. Hawa washenzi hawa, Allah anauliza vipi kuombeni nyinyi wanadamu na mbingu ni kipi ambacho ni kigumu? Sasa hiyo mbingu wanasema mimi ndo niliyeiumba, Allah ndo aliyeumba hiyo mbingu hiyo. Lakini walipatikana wengine mafinyu wa akili kama huyu bwana, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, idha ma mitu la saufa ukhraju hayya, vipi sisi baada ya kufa kwetu eti tutakuwa hai tena? Mtume sallallahu alaihi wasallam akashushwa wahi na Jibril anamwambia awala yadhkuru insanu anna khalaqnahu min qabl wa lam yaku shay'a, akumbuki mwanadamu kwamba tulimuumba mwanzo hali ya kuwa hakuwa kitu. Mbona kukataa mwanzo? Kwa nini sasa hivi anakataa kwamba hataumbwa tena? Hizo ni akili za maruuni Ibilisi. Ibilisi alipofukuzwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliweka ahadi, aliwaambia Mola, ya Rabbi fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratal mustaqim. Wewe Mola, kwa sababu umenihukumia mimi kwa ajili ya viumbe wanadamu, nisikilize, nitaenda kukaa katika njia yako ile nyoka. Moja kwa moja nimalize, huyu bwana ni Freemasonry, hakuna ziada. Huyu ni Freemasonry na nitakuwekea video yake hapo, iangalie video yake hapo, alafu utaniambia hiyo comment maneno aliandika juu, alafu na huzuni tena huko anacheka. Yasome hayo maneno aliyokuwa hapo juu, utajua kwamba hawa ni Freemasonry. Wanasema imani yao there is no God but everything is nature. Hakuna Mungu, kila kitu kilikuja chenyewe, na haiwezekani kila kitu kije chenyewe. Haiwezekani kila kitu kije chenyewe. Allah yupo, Mwenyezi Mungu yupo. Tena Mwenyezi Mungu anasema kwamba ya ayuhan nasu inna wa'da Allahi haqq. Angalia Mwenyezi Mungu alivyotumia ya ayuhan nasu, hajasema mu'minina wala Muislamu. Enyi watu, inna wa'da Allahi haqq. Hii ahadi ya Mwenyezi Mungu anamwambia nini? Ni kweli, mtakufa na mtafufuliwa. Wala taghurannakumul hayatu dunia, yasiwadanganyeni maisha dunia. Huyu bwana kuna mara mbili, maisha ya dunia anadanganya, amepata visenti, au wala yaghurannakumul hayatu wala yaghurannahum billahi lagharu, na wala mdanganyifu wasiwadanganyeni juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nachokiona mimi wewe adanganywa na Ibilisi. Ashaingia katika Freemason, you have to say I sold my soul to the devil. Ashauza nafsi yake kwa shetani, kwa hiyo anaanza kupotosha umma, kuwadanganya watu kwa sababu yeye mwenyewe amedanganywa. Akatuambia Mwenyezi Mungu, inna shaitana lakum aduwa fattakhidhu aduwa, shetani ni adui yenu, mumfanye kuwa adui. Hebu angalia video hapo juu ndugu yangu. Ndugu zangu, bila shaka mmemsikiliza huyo bwana, maneno aliyoweka hapo juu, alafu anacheka, anajichekea. Sasa mimi nitoe ujumbe kwake yeye. Ndugu wewe, hayo unayofanya Mwenyezi Mungu atakuja kuadhibu siku ya Kiyama. Mola yupo aliyekum, na lazima utakuja uulizwe juu ya huo ulimi wako, kile ambacho umekitumia. Hiyo ni neema Mwenyezi Mungu, pumzi unavuta na Mwenyezi Mungu. Thumma tasaluna yauma idhin ani na'im, tutaulizwa juu ya hizi neema tunazotumia hizi ndugu. Hivyo mimi nakuombea tu.